Lakini Fredrick bana, speaking about this track, nakumbuka moja kati ya machapisho ambayo amewahi kuyaweka ni LUGOMBO, one of the icon kunako muziki wa hip hop kwa hapa nyumbani. Amewahi kusema kwamba hip hop ni culture ya watu asili ya Kiafrika na ndiyo culture ambayo inaongoza kwa kuwa na diss track nyingi. So hii inaashiria pia jambo fulani ambalo sio jema kwa watu wenye asili hii, ubinafsi pamoja na chuki. Hatutaki tuendelee pamoja, bali tunashindana kuendelea. Sijui unanielewa. So napenda kufahamu take yako kuhusiana na hili chapisho la LUGOMBO ni ipi, ama wewe unalitizama kwenye namna gani ambayo unaiona according to your point of view kwenye hiki ambacho LUGOMBO aliweza kukizungumza, kwa sababu wewe pia una diss track ambayo ni recently.
No, hayo ni mawazo yake na mimi nayaheshimu, lakini kudiss hakupo tu kwenye hip hop, hata katika maisha ya kawaida bro tunayoishi. Watu wangapi wanagombana bro kila siku? Na we nikuulize tu labda swali, wewe mtu anapokosea heshima unafanya nini?
Naruka naye.
So kuna namna nyingi sana za kumwadabisha mtu akikosea heshima. Do you understand? So kwa point kama ya kwangu, mimi nilikosewa heshima. Nimetukanwa na mtu ambaye hata sio washikaji, hatujawahi hata kuwa washikaji, unajua sijawahi hata kugombana naye. From nowhere anakuja ananitukana, anakuja kuwatukana watu ambao mimi nawaheshimu. Do you understand? Sawa, alikuwa na shida na watu wengine, lakini kwa nini uichafue brand yangu mimi? So mimi ni I was like, mimi sina chuki na jamaa, I mean like Motra the Future. Sina chuki na Motra the Future. Lakini since watu wanamsifia ni rapa noma, na yeye ana ego ya kwenda booth na kutukana na watu ku ask for challenge, I was like okay, wewe umenitukana, acha na mimi niingie booth ni kuchallenge kwa kuongea facts ambazo zinakuhusu wewe 100% bila kupindisha, and then nikusikilizie pia. Kama wewe kweli ni rapa noma unajiamini, ingia studio nijibu, afu and then mimi nitaionyesha Tanzania sasa kati yangu mimi na wewe nani ni bora zaidi. So kwangu mimi ilikuwa ni kuweka heshima, na najua sasa hivi Motra popote alipo ya anajua sasa hivi kuna heshima. Unajua hata kipindi ambacho tuko shule, mara nyingi ukipigana na mtu ndo aga mnaheshimiana, unajua hicho kitu? Yani kuna watu mkishapigana ndo mnakuwa mnaheshimiana, lakini mtu asipojua nguvu yako ni ipi, inakuwa ni ngumu sana, ni ngumu sana kukuheshimu. So hii imekuwa ni fundisho kwa Motra na kwa watu wengine wote ambao wanaweza wakawa na idea ya kujaribu kuchafua brand ya FREDRICK MULLA. Wanajua kabisa nikimgusa Mulla, kuna kitu kizito naweza nikakutana nacho.
Aina noma bana. Sema speaking about hizi za kupigana mashuleni, yeah, kuna picha pia nimekumbuka imekuja special ile maprimary hivi sekondari.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.